Mtazamaji, sasa tuungane naye Dismas Otuke ambaye alikuwepo kule Oregon, Marekani, na anatuarifu kwamba Kenya ilimaliza ya pili kwenye makala ya 21 ya mashindano ya riadha duniani kwa chipukizi chini ya umri wa miaka 20 mjini Oregon, Marekani, kwa jumla ya medali 11, dhahabu 4, fedha 3 na shaba 4 nyuma ya wenyeji.
Rono, a world under 20 record on the line. Yes!
Kenya ilinyakua dhahabu kupitia kwa Josephine Sembeo Mancha na Wilson Chepkwech katika mita 1500, Emmanuel Kiprono katika mita 3000 na Franklin Kibet katika mita 5000. Washindi wa nishani za fedha walikuwa ni David Kapaiko katika mita 1500, Nehemiah Kipngeno mita 5000 na Emmanuel Lemiso katika mita 3000 kuruka viunzi na maji. Nicholas Losiwareng na Anastasia Cheptoo walinyakua medali za shaba katika mita 3000 kuruka viunzi na maji, sawia na Karen Chepchirchir na Jolene Chepkemoi katika mita 5000. Mashabiki wa Kenya waliofika uwanjani pia waliitia morali timu ya Kenya, wengine wao wakisafiri kutoka majimbo mbalimbali kama vile Minnesota ikiwa na umbali wa zaidi ya kilomita 2800 kutoka Oregon.
Mimi ni mkaaji wa hapa Oregon na nimekaa hapa kwa muda, so nimefurahia Wakenya wetu wamekuja, wame celebrate, wamekimbia, tumecelebrate na wao.
We have been cheering our Team Kenya, Team USA. It went well. Kila kitu iko sawa. We are happy we won. Pause.
Aidha, uongozi mkuu wa kamati ya Olimpiki nchini Kenya NOC ulikuwepo uwanjani katika siku 5 za mashindano hayo.
Remember when we started and you were there during the camp, so we went round about 5 years ago, trying to make sure that we nurture talent across the country. And we did that. We went from every corner of Kenya, and the results were here to be seen. There was a lot of encouragement from the parents, from the teachers, from different communities.
Kocha wa Kenya Robert Ngisirei alifurahishwa na matokeo hayo huku akiwaonya wanariadha dhidi ya kushiriki katika mbio za barabarani wakiwa na umri mdogo.
Au watoto wote 23 wakitunzwa vizuri, wapatiwe mafunzo mazuri na wasi kanyaka lami mapema. Wakichungwa hawa utakuta ya kwamba zaidi ya 10 watawakilisha nchi yetu hapa Los Angeles 2028.
Mbwembwe, shangwe na nderemo hazikuishia tu uwanjani, bali pia umati mkubwa wa familia na marafiki walifika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kuwalaki wanariadha wa Kenya waliporejea nyumbani, ikiwa ishara tosha ya kufurahikia matokeo yao. Kenya iliwakilishwa na jumla ya wanariadha 23, wanaume 12 na wanawake 11 kwenye mashindano hayo ambayo huandaliwa kila baada ya miaka 2. Nikiripotia Darubini Michezo, jina langu ni Dismas Otuke.